Ndugu wananchi wa Kimnyaki, mimi naitwa Dr. Godwin Mollel, mbunge wa Siha, yule wa kwanza aliyegundua kwamba taifa hili sasa liko chini ya jemedari mzalendo mkuu ambaye amelifanya taifa hili ukoo mmoja tu uwe maarufu, ukoo wa maskini wa taifa la Tanzania. Piga makofi. Mheshimiwa Rais, leo umekuja kuzindua maji kwenye wilaya ya Arusha DC. Lakini nataka kukuambia Mheshimiwa Rais, watu wa Siha wanakusalimia sana, wanakupenda. Kwa juhudi zako wewe mwenyewe, lengo la taifa hili kufikia maji ni 85%. Wilaya ya Siha tumefikia 84%, tumebakiza 1%. Hizo ni juhudi za Rais John Pombe Magufuli. Wilaya ya Hai pamoja na ule jamaa ameamua kuwakimbia watu wa Hai, wilaya ya Hai ni 87%. Ni kazi yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunakushukuru kwa sababu kwenye ardhi hii umemtoa kijana machachari. Ukitokea Siha kuja Arusha unapitia wilaya ya Hai. Wilaya ya Hai wameniambia wanakushukuru sana, umempelekea kijana anayenyoosha kule mambo, mafisadi wote sasa ni matumbo joto, na MBOWE mwenyewe ameshakimbia jimbo, hataki tena kukanyaga, anaishi Dar es Salaam na kukimbia Ulaya. Lakini Mheshimiwa Rais amesema mbunge wa Longido hapa, wilaya ya Siha ina ekari zaidi ya 12,000 za ushirika, zote zinachezewa na wajanja wachache. Wilaya ya Siha ina eka 38,000 ambazo ni za watu binafsi. Tunahitaji kukaa na hawa wawekezaji binafsi wale walioshindwa kuendeleza, serikali ifanye kitu kinachoweza kusaidia uchumi wa nchi na uchumi wa wilaya yetu ya Siha. Lakini kuna zaidi ya eka 56,000 za serikali narco na zingine ziko chini ya hazina, ambazo kuna wananchi wanaoishi kata ya Miti Mirefu, Ngare Nairobi, Ndumet, ambao wanaishi zaidi ya wananchi 38,000 kwenye eka 500. Wananchi hao makamu wa rais alipita na aliwapa matumaini makubwa sana, na tunakushukuru kwa sababu tunajua aliwasiliana na wewe akaongea na wale wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, tukushukuru wananchi wa Siha, umetuletea bilioni 52 kwa ajili ya barabara ya lami. Wananchi wa Siha kama Kalanga alivyosema, wanakuomba wakuone Siha ili uweze kuwazindulia hiyo barabara yao. Lakini kikubwa sio barabara, wanatamani kukuona wewe, na wanasema wanapenda kukuona na kuambia njoo Siha, kwa sababu walianzisha mziki wa kujua taifa hili sasa limeshikiliwa na wazalendo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Jana wiki iliyopita ulimtuma naibu waziri wa afya, ametupa bilioni 3, jengo la ghorofa 3 linajengwa hospitali ya Kibongoto kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Umetupa bilioni 1.6, hospitali ya wilaya ya kisasa inajengwa Sanya Juu. Hiyo ndio kazi ya kwako Rais John Pombe Magufuli. Ndio maana wengine tumecheki, tukawana tumeingia sehemu mbaya, tukakuangalia mwelekeo unaoelekea, tukasema hatuwezi kuwa wajinga. Tunaungana na mzalendo wa taifa hili, tunapambana tuisafishe ile kitu inaitwa CHADEMA, na nakuhakikishia kwenye mkoa wa Kilimanjaro ile kitu inaitwa CHADEMA tunaenda kufuta na tutaanza kuchapa kazi. Hatuwachukii wana CHADEMA, lakini tunataka taifa hili lipate chama mbadala ambacho kinajua uzalendo ni nini, kinajua mambo ya msingi ya taifa yanapozungumziwa basi taifa linaungana. Hatutaki vyama ambavyo wakati masuala ya msingi ya taifa ile yanazungumziwa vyama vinaanza kuongea mambo mengine kama madalali wa kimataifa. Mheshimiwa Rais, mimi nimalize kwa kusema ulipokea taifa hili likiwa na vituo vya afya 120. Leo taifa hili lina vituo vya afya zaidi ya 360. Hiyo ndio serikali ya Rais John Pombe Magufuli. Kwa miaka mitatu tunakwenda mbele. Hebu wananchi endo bushote abusha nakata abush ma abush endo oshe makofi ya Rais John Pombe Magufuli. Angara ni aibar CHADEMA, aibar CHADEMA, aibar niache. Asanteni wananchi.
Ninamzuka kwa sababu nilitoka juzi kwenye wale wa madalali, nataka niwashughulikie na nataka kuhakikisha kwa kuungana na makamanda waliopita hapa, tutahakikisha tunasafisha hao watu wanaopinga pinga mambo yasiyo na msingi. Asante sana.
Naomba tuwapongeze waheshimiwa wabunge.